Mtu aliyeokoka kuna viashiria vinavyoweza kumtambulisha kwamba ameokoka. Jambo la tatu ni uwajibikaji au kujitoa. Kama unajali wokovu, tutakutambua namna unavyowajibika kwa Mungu wako, namna unavyowajibika kwenye madhabahu husika, kwa sababu uwajibikaji ni sehemu ya kutambulisha ya kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Lakini kama hautaonyesha uwajibikaji, namna unavyojitoa kwenye madhabahu inayokuhudumia, bado pia tutaona ya kwamba kwenye eneo la wokovu bado kuna maswali mengi mengi. Unawajibikaje kwa Mungu wako? Unawajibikaje kwa viongozi wako? Maana kwenye kuwajibika kuna kuwajibika kwa Mungu, lakini kuna kuwajibika kwa viongozi wako. Kwa vyovyote aliyeokoka na anayeheshimu wokovu lazima awe na unyenyekevu kwa Mungu, lakini pia awe na unyenyekevu kwa viongozi wake, awe na utii kwa viongozi wake, kwa sababu anatambua ya kwamba huyo kiongozi amewekwa na Mungu. Unawajibikaje kwa Mungu? Unajitoaje kwa Mungu? Je, unaweza ukajitoa kwa nguvu zako? Je, unaweza ukajitoa kwa mali zako ili kuonyesha unampenda Mungu? Je, unaweza ukajitoa ukawahudumia wahitaji ambao Biblia inawaainisha kwenye kitabu cha Yakobo ya kwamba dini iliyo safi ni kuwajali yatima, wajane? Je, unawajibika katika kuwasaidia? Ndio maana nikasema hapa, awamu hii lazima tutoe sadaka inayoeleweka, ili tuwakumbuke wahitaji, tuwakumbuke watu wenye mahitaji, kwa sababu ni kiashiria mojawapo ya kwamba tunatimiza neno la Bwana, ya kwamba tunawajali walio na uhitaji, ya kwamba tunawaona walio na matatizo. Tunapotoa sadaka, maanake tunawajibika. Mungu ameagiza tuwatendee hivyo wale walio na uhitaji. Tunapotenda hivyo, maanake tunawajibika kulitekeleza neno la Bwana, ambapo ni kiashiria namba moja au mojawapo katika kuonyesha kwamba wewe umeokoka na unajali wokovu. Sio inapotokea mambo yanakuhitaji uwajibike, unakwepa. Ukiona unayakwepa mambo ambayo yanakutaka uwajibike, bado na maswali na na mashaka na wokovu ulionao, kwa sababu unapowajibika uwajibiki kwangu. Kwa sikiliza kanisa, nikufundishe. Nimeanza kwa kuuliza swali, unawajibikaje au unajitoaje kwa Mungu wako aliyekuumba? Kila mmoja anaweza akawa na majibu yake, namna unavyojitoa kwa Mungu aliyekuumba. Unajitoaje kuonyesha kwamba unaheshimu kile ambacho Mungu amekupa, kuonyesha kwamba unatambua wokovu umeupata kwa neema. Unajitoaje kwa Mungu? Unamtumikiaje Mungu? Ili tutambue kwamba unaheshimu na unathamini wokovu ambao umeupata kwa neema. Biblia inasema ya kwamba wokovu tumeupata kwa neema. Kama tumeupata kwa neema, tunawajibikaje kwa yule aliyeuleta wokovu katika maisha yetu? Unajitoaje kwa Mungu? Unajitoaje kwa Mungu? Nikwambie, nikupe mfano kidogo. Mashirika zamani za kajua, wakati tunaanza hii kazi hapa, tulijitoa sana, tulijitoa sana. Tulianzia kuabudia sebuleni, tukatoka kwenye kibaraza pale nyumbani kwangu, tukatafunga turubai, tukatoka hapo tukaja hapa kwenye madhabahu, ndio ilikuwa kanisa, ilikuwa naishia hapa. Tunafunga maturubai kwenye hii nguzo, hii keji, washirika wanakaa huku, Mchungaji anahubiria kule. Na wakati huo kumbuke, ilikuwa bado hatujavunja ukuta, niko hapa. Lakini wakati nawaambia washirika tunaanza ujenzi, kiwaangalia unawahurumia, lakini lazima utangaze tunaanza ujenzi. Mnakumbuka tulichokifanya? Kila mmoja alikuwa anawajibika kuleta tofali moja tu. Na wakati mwingine nilikuwa nachukua pikipiki yangu naenda kuchota mchanga huko kwa pikipiki naleta hapa kanisa. Unawajibikaje kwa Mungu? Unajitoaje kwa Mungu wako? Amekupa afya, amekupa uzima, haujawahi kulipa bili hata kidogo. Yeye anachotaka tu ya kwamba ujitoe kwake, uwajibike kwake, uonyeshe uaminifu kwake. Yale mengi anayokutendea, akikwambia umlipe, hakuna atakayeweza kulipa, ila anataka tu uwajibike kwa kujitoa katika kumtumikia. Kumpenda Mungu kunaambatana na kujitoa au kuwajibika kwake. Ili uniambia kwamba unampenda Mungu, lazima kuambatane na kujitoa. Lazima kuambatana kujitoa. Ndipo nitaona kwamba unampenda Mungu. Huwezi ukasema unampenda Mungu, inapofika wakati wa kujitoa unarudi nyuma. Huwezi ukasema nampenda Mungu, inapofika wakati wa kuwajibika unarudi nyuma. Anayempenda Mungu jitoa. Lazima ujitoe kwa mali zako, lazima ujitoe kwa nguvu zako, lazima utoe muda kwa ajili ya Mungu wako. Hapo ndipo nitaona kweli unampenda Mungu.